Na kuna watu wakiwa na chuki kabisa na watu, ukitokea msiba anaiweka ile chuki mgongoni, anaenda kwenye tatizo la kumpokea mwenzake, kwamba katika hili pamoja na kwamba huyu mtu simpendi, amenitendea mabaya, namchukia, lakini katika hili ni janga, ni tatizo kwake, lazima niungane naye kibinadamu.
Kwenye matatizo. Na ndio ubinadamu.
Sasa hapo ni kutambua mipaka na mtu kutambua kwamba hasira na chuki yangu iishie mpaka wapi. Sasa kuna mtu hata ukiwa umepatwa na jambo gani, ye hasira yake haiwezi kuwa na kikomo. Huwezi kumwambia bwana ishia hapo, hapo huyu mtu alipo tayari yupo kwenye matatizo.
Kwa sababu kuna msiba.
Ndio maana sasa kuna mtoto anaweza kupata ujauzito akarudi nyumbani, hilo ni kosa. Mtoto wa kike amejihusisha na mambo, kapata ujauzito, karudi nyumbani. Kuna mzazi atamsema, atampokea, atakaa naye. Kuna mzazi atafukuza na kupiga na kusema rudi huko huko ulikotoka, huko alikokupa ndo nenda huko.
Nenda huko huko
Sasa ni viwango vya kukasirika, viwango vya kukasirika na viwango vya kuchukia vinatofautiana baina ya mtu na mtu kulingana na mazingira na uwezo wake wa kuhimili yale ulomtendea zamani au yale ulomkwaza zamani, ayabebe na kuyaachia mpaka lini.
Mapokeo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.